Iwaje basi kuna mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii ambayo ni ya kukatisha tamaa. Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa ni katika somo la 10 na ni katika wiki ya Agosti 27 hadi Septemba 2, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika wiki hii ni upole karibuni. Kabla ya kuanza, tupate ombi kutoka kwa mwalimu Anthony.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Enda ukawe nasi tunapoenda kusoma leseni ya wiki hili. Kawe na wasikilizaji wetu, Roho wako Mtakatifu azidi kwa mwalimu zaidi. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amina.
Amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Mathayo, sura ni ya 5, aya ni ya 5.
5:5 Mathayo inasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Kwa hivyo kuna sifa ambayo
Inajitokeza hapo.
inajitokeza bayana hapa, heri wenye upole maana hao watairithi nchi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pengine kuna watu ambao wamekuwa wakitumia kifungu hiki kusema tutabaki hapa duniani kabla hata kwenda kwenye leseni. Sijui kama unaweza toa hoja moja kwa kugusia, kisha baadaye tuweze kuona leseni inatuambia nini katika juma hili.
Kutumia hilo somo kusema ni kubakia hapa ama ni kurithi ili nchi, mwalimu, hiyo ni uongo.
Naam.
Sababu tunayo nchi ya ahadi.
Kwa hivyo nchi ya ahadi ni gani hii?
Nchi ya ahadi ni ambayo tutairithi Yesu atakapokuja mara ya pili.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio wenye upole watarithi, si hii.
Kwa hivyo tunasema kutakuwa na miaka 1000 ya kwenda mbinguni, kisha baadaye ndio tunakuja kurithi nchi ambayo itakuwa ni mpya.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hatupingi hoja kuwa tutarithi nchi, ila ni baada ya miaka 1000, na kumbuka mbingu na nchi zitakuwa zimefanywa upya.
Naam. 1000. Naam.
Naam, hiyo ilikuwa ni baadhi ya masomo ambayo tutayagusia katika siku zijazo.
Ya masomo kabisa.
Sijui kama unaweza mfahamisha msikilizaji upole ni nini?
Upole, naweza sema upole ni kuvumilia kwa saburi ama kupitia karibuni,
Naam. Naam. Pasipo kunungunika pengine,
pasipo naam, naam, naam. Pasipo kujikoa.
kwa sababu kuna watu wengi sana pale ambapo wako katika hali ambayo si safi, wanakuwa wakilalamika sana.
Naam.
Hili tunasema ni chuki.
Naam.
Sijui ni iwaje mtu atakukosea kisha baadaye usije ukawa na chuki.
Ni vigumu sana mwalimu mtu akukosee, lakini wewe umlipe yale makosa yake na uzuri bila chuki. Lakini tutazidi kujifunza vile Mungu anataka mtu akikosea ulipi
Hawezi ufai kulipiza kisasi.
naam.
Naam, tunaona hii ni sifa ya Yesu Kristo, na sisi kama watu ambao tunamfuata Yesu Kristo inafaa iwe sifa ambayo pia sisi tutakuwa nayo.
Naam.
Naam, siku ya Jumapili ni mkate uliovunjika na divai iliyomwagika. Sijui kama utatusomea aya ya kwanza, utatutambulisha na Oswald Chambers, kisha baadaye usome aya ya kwanza tuweze kusikia mwandishi wa leseni alikuwa akimaanisha nini pale ambapo anasema mkate uliovunjika na divai iliyomwagika.
Also Chambers anasema kwamba tunapaswa kuwa mkate uliovunjika na divai iliyomwagika kwa ajili ya wengine. Je, unadhani anamaanisha nini kwa hili? Kote katika Biblia kuna mifano ya watu ambao walivunjwa ili kuwatumikia wengine. Musa aliitwa kuvumilia mawimbi yasiyoisha ya umbea na ukosoaji alipokuwa akiwaongoza watu kwenda katika nchi ya ahadi. Yusufu aliitwa katika safari ambayo ilihusisha usaliti na kutiwa gerezani alipowekwa katika nafasi ya utumishi katika nchi ya Misri. Katika nchi ya Misri. Katika kila kimoja cha visa hivi Mungu aliruhusu hali hiyo ili maisha ya watu wake yaweze kuwa uwanja wa maonyesho ya neema Na utunzaji wake, si kwa ajili yao wenyewe bali kwa manufaa ya wengine pia. Mungu anaweza kututumia sisi kwa ajili hiyo hiyo. Ni rahisi kuhisi hasira au kuumia katika hali kama hizo, lakini kama tulivyoona jana, upole ni uwezo unaotoa Mungu ili kuvumilia mambo kama hayo kwa saburi na bila chuki.
Kwa hivyo tunasema ni uwezo ambao Mungu pekee ndiye anaweza kukupatia, na sababu ya kukupatia ni uweze kuvumilia karibu pasipo kuwa na chuki.
Naam. Kuvumilia. Naam.
Kuna kisa ambacho kimepatianwa hapa, kisa ambacho kinapatikana katika kitabu ni cha Ezekieli sura ni ya 24 ukianzia aya ya 15 kuteremuka hadi aya ya 27.
Naam. Naam.
Tunakumbana na nabii wa Mungu pale ambapo anaambiwa aweze kufanya utabiri.
Naam.
Nini kinatokea hapa? Kwa nini Ezekieli alipitishwa katika kalibu hii? Na tunajua wakati mwingine mambo Mungu husema mambo ambayo yako mbele ambayo tunatarajia, ndiposa yakija kutokea tuweze kufanya nini?
Naam. Kufahamu.
Kusadiki ama tuweze kuamini.
Naam.
Kwa hivyo tunaona Ezekieli anaambiwa awe mke wake atakufa. Na anaambiwa mke wake atakapokufa asilie, asiomboleze, wala asije akapata chakula kutoka kwa wale ambao watamletea chakula. Lakini kumbuka, kwa haya yote Mungu alitaka kujua, alitaka kuonyesha wana wa Israeli jambo fulani. Sijui kama tutasoma katika kitabu cha Ezekieli tuweze kuona Mungu alikuwa na lengo lipi pale ambapo anampitisha kwenye kalibu hii. Tumesema kitabu cha Ezekieli 24:15.
Naam.
Ezekieli 24 tuanzie 15. Mimi Bwana nimenena neno hili, nalo litakuwa, nami nitalifanya, sitaachilia wala sitahurumia wala sitajuta. Sawasawa na njia zako na sawasawa na matendo yako ndivyo watakavyohukumu, asema Bwana Mungu. 15. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tazama, ninakuondolea kwa pigo moja tunu mteule wa macho yako, walakini hutaomboleza wala kulia, wala yasichurizike machozi yako. Ugua, lakini si kwa sauti ya kusikiwa. Usifanye matanga kwa ajili yake yeye aliyekufa. Jipige kilemba chako, ukavae viatu vyako, wala usiifunike midomo yako, wala usile chakula cha watu. Basi nalisema na watu asubuhi, na jioni mke wangu akafa. Kwa hivyo tunaona baada ya kupatiwa ujumbe ule, anasema na watu, kisha baadaye jioni ikifika lile jambo linatokea.
Naam. Mke anakufa.
Tuweze kusoma.
Naam.
Jioni mke wangu akafa, nami nalifanya asubuhi kama nilivyoagizwa.
Agizo.
Kwa hivyo anaenenda sawasawa na matakwa ya Mungu.
Naam. Mungu.
Watu hao wakaniambia, je, hutaki kutuambia maana ya mambo haya kwetu, hata umefanya kama vile ufanyavyo? Kwa hivyo ni watu ambao wanamkujia Ezekieli wakimuuliza, je, kisa hiki ama mambo haya tutayafahamu kivipi?
Naam.
Walitaka kuelewa, kwa sababu ile kitu ni kama tuseme kwa kimombo wanasema ni parable. Ilikuwa kitu ambayo ilikuwa na maana fiche na walitaka kuelewa.
Naam.
Tuzidi kusoma. Nitakwambia neno la Bwana lilinijia kusema, uambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, angalieni, nitapatia unajisi patakatifu pangu, fahari ya uwezo wenu, mahali pa kutamaniwa na macho yenu, ambapo roho zenu zinapohurumia, na wana wenu na binti zenu mliowaacha nyuma wataanguka kwa upanga. Nanyi mtafanya kama mimi nilivyofanya, hamtaifunika midomo yenu wala kula chakula cha watu. Na vilemba vyenu vitakuwa juu ya vichwa vyenu na viatu vyenu miguuni mwenu, hamtaomboleza wala kulia, lakini mtafifia katika maovu yenu na kuugua kila mtu pamoja na mwenziwe. Basi ndivyo Ezekieli atakavyokuwa ishara kwenu, ninyi mtatenda sawasawa na yote aliyoyatenda yeye. Litakapokuja jambo hili, ndipo mtakapojua ya kuwa mimi ndimi Mungu, ndimi Bwana Mungu.
Naam.
Kwa hivyo tunaona kuna mambo ambayo yalikuwa yaje kufanyika, na nabii wa Mungu Ezekieli alifaa kuwa ni ishara kwa wale watu wa Israeli. Kwa hivyo yakifanyika yale mambo, pia wao wakikumbana na jambo ambalo tumelizungumzia hapo juu, walikuwa wafanye kama ambavyo walifanya Ezekieli 25, nawe mwanadamu, je, haitakuwa hivi katika siku hiyo nitakapowaondolea nguvu zao na furaha ya utukufu wao na kilichotamaniwa na macho yao, ambacho walikiinulia mioyo yao, wana wao na binti zao, kwamba katika siku hiyo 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 yeye atakayeokoka atakuja kwako akusikize jambo hili kwa masikio yako.
Naam. Naam.
Siku hiyo kinywa chako kitafumbuliwa kwake aliyeokoka, nawe utasema, hutakuwa bubu tena. Ndivyo utakavyokuwa ishara kwao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Mungu Baba. Naam.
Kwa hivyo tunaona ni kutokana na kalibu ambayo anapitishwa nabii wa Mungu Ezekieli, watu wanaweza kujifunza kitu fulani.
Naam.
Kumbuka hakuweza kulalama, hakuweza kuomboleza na mambo kama hayo.
Naam.
Kwa hivyo kuna wakati mwingine unapata sisi kama Wakristo, sisi ambao tunasema tunafaa kuwa kioo cha jamii, mambo yanatutokea ambayo kutokana na vile tutakavyoyashughulikia ama tutakavyoenenda yanaweza kuwafanya watu wakataka kuja kwetu kujua inakuwaje kuwaje, ni aje unapitia kalibu hii na hauonekani mtu mwenye kujitaabisha ama mtu mwenye hamaki ama mtu mwenye hasira.
Naam. Kweli. Naam.
Na pale wakija kwa sisi tutaweza kuelekeza kwa Mungu ambaye anatupatia kustahimili ndani ya kalibu.
Naam. Haki na naam.
Naam, sijui kama una jambo la kuongezea katika siku ya Jumapili.
Labda ninukuu mwandishi hapa kidogo.
Naam.
Anasema kupitia mfano wa Ezekieli, watu wa Israeli walikuwa wangesadikishwa kuhusu ukweli kuhusu Mungu alivyo Bwana Mungu. Nao wangeuona ukweli huu kupitia kupata uzoefu wa utimilifu wa unabii ambao maisha ya Ezekieli yalikuwa kielelezo chake, nao mateso ambayo alikuwa amekabiliana nayo. Mwalimu, tunaona watu wana wa Israeli kama vile umetangulia kusema walikuwa wasome kupitia kwa Ezekieli.
Naam. Naam.
Je, sisi siku za leo watu kuna kitu kweli wanaweza soma kupitia kwetu, kitu ambacho kinamfurahisha Mungu, ama sisi hatuko kwa huo mwelekeo ambao tunatarajia wengine wakuwe?
Najua nikiwa kanisani leo nikawa pale ambapo tulikuwa tukijadili leseni ya wiki jana, tukaweza kusema unapata waumini wengi sana wanaonyesha nyuso ambazo si za furaha.
Naam. Kweli.
Watu ambao ni kana kwamba ni watu ambao wamesumbuka, ni kana kwamba watu maisha yamewalemea kabisa.
Naam.
Sasa ndio tulikuwa tunahoji iwapo Wakristo wataleta taswira kama hii, je, wale ambao si Wakristo watapendezwa na nini?
Watakuwaje?
Watapendezwa na nini? Kwa sababu wale wanakaa ni watu wenye furaha sana kwa yale mambo ambayo wanafanya.
Naam.
Kwa hivyo sisi kama Wakristo, mbona tuwe tunanungunika na tuna zile ahadi ambazo Mungu ameweza kuzipatiana katika kitabu chake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni jambo pengine msikilizaji unaweza ukajihoji, sisi wenyewe tukajihoji, tuweze kujua inakuwa kuwa vipi.
Naam.
Naam, siku ya Jumatatu ni kuomba kwa ajili ya neema. Sijui kama unaweza tufahamisha neema ni nini na neema mbona ilikuja, kazi yake ni gani?
Neema ilikuja ili kufunika dhambi, naweza sema hivyo.
Naam.
Ama neema ilikuja ili kuleta ile ustahimilifu wa kuhesabiwa haki bila matendo.
Kwa hivyo tunasema kulikuwa na sheria ya Mungu.
Naam.
Sheria ya Mungu ikaweza kuvunjwa. Ilipovunjwa, dhambi ikawa imezaliwa.
Naam. Naam.
Dhambi ilipozaliwa kukawa kuna mkombozi ambaye lazima angekuja.
Naam.
Mkombozi analeta neema, na neema yule mtu ambaye ni mdhambi inamfunika iwapo ataikubali, kwa sababu neema ni bure.
Neema. Naam. Ikaweza kumfunika, ataikubali. Naam. Ni bure, ilitolewa bure. Naam.
Kwa hivyo ni mtu tu yeyote yule ambaye anataka dhambi zake ziweze kufunikwa kuweza kukubali neema.
Naam. Naam.
Neema ni kwa kila mtu, lakini kila mtu pia ana uchaguzi wa kuikubali ama kukataa.
Naam. Kuikubali ama kuikataa. Naam.
Sasa kuomba kwa ajili ya neema, ukisoma katika kitabu cha Kutoka 32 uanzie aya ya kwanza hadi 14. Musa ameenda mlimani pale kuomba.
Naam. Kuomba. Naam.
Akiwa pale anaomba, wale wengine wakasema huyo Musa ameenda kwa takriban siku 40, hatujamuona, amekawia.
Naam. Amekawia sana. Naam.
Iwapo labda huyo Mungu amemuua huko mlimani, ama labda kuna mambo ambayo amemtokea na hatujui.
Hatujui. Naam.
Wakaleta zile vifaa ambavyo walikuwa navyo, zile za kujipodoa, wakaleta wakaziyeyusha, wakaweza kufanya nini?
Za kisanaa sanaa hizi wakaletea. Naam.
Ndama, wakaanza kuabudu ndama.
Naam. Naam.
Musa akiwa anakuja kuangalia akawa ameghadhabishwa sana. Lakini licha ya kughadhabishwa, Mungu pia alikuwa ameghadhabishwa sana na alikuwa tayari kuangamiza.
Sababu Mungu ndiye aliambia Musa, shuka chini, watu enda ukaone watu.
Aende akaone watu wake wanafanya nini, wale watu ambao umewaacha, enda ukaangalia wanafanya nini.
Naam.
Kwa hivyo kufika pale Musa, Mungu ameghadhabishwa, Musa ameghadhabishwa, lakini Musa anachukua nafasi ya Kristo.
Naam. Naam.
Anakuwa ni mpatanishi kati ya sisi na Kristo, na kati ya sisi na Mungu.
Naam. Na Mungu. Naam.
Kwa hivyo katika kuchukua nafasi ile anakuwa aina ya Kristo, kwa sababu anakuwa ni kana kwamba yeye ni mtetezi.
Ya Kristo.
Yeye ni mtetezi kwa wale watu ambao kidogo walikuwa hukumu ilikuwa imewafikia.
Jana. Naam.
Naam, sijui kama una jambo la kuongezea.
Mwalimu, kwa hivyo inamaanisha hii neema ingekataa kuja ama kusingalikuwa na neema, hakungekuwa na ukombozi. Kwa hivyo wale watu wangeangamia na hata sisi hakungekuwa na uzazi tena, sababu watu walikuwa wamehukumiwa dhambi.
Wangeangamia hawa wote kabisa. Kwa hivyo tunaweza sema neema inahitajika sana, hasa wakati watu hawastahili, kwa sababu nakumbuka hawa hawakuwa wanastahili neema ile, lakini neema inawafunika kutokana na Musa kuwa ni kana kwamba yeye ni mtetezi, anakuwa mpatanishi kati ya watu na Mungu kama vile ambavyo tunasema.
Naam. Kabisa. Naam. Na anakuwa mpatanishi na Mungu. Naam.
Sijui kama utasoma aya ya pili ambayo inasema neema inahitajika wakati watu. Aya ya mwisho tutaanzia hapa, neema
Neema inahitajika wakati watu hawaistahili kabisa, lakini wakati wa hawaistahili pia ndio wakati ambao hatuhisi kabisa kuitoa. Lakini Miriam dada yake Musa alipokuwa akimkosoa yeye, alimlilia Bwana amponye ukoma. Hiyo ni kwa mujibu wa kitabu cha Hesabu 12. Mungu alipomkasirikia Kora na wafuasi wake na
kutishia.
kutishia kuwaangamiza wote, Musa alianguka kifudifudi kusihi kwa ajili ya maisha yao. Siku iliyofuata, wakati Israeli iliponung'unika dhidi ya Musa kwa ajili ya kifo chake, kifo cha waasi, na Mungu kutishia kuangamiza wote tena, akaanguka kifudifudi na kumsihi Haruni kufanya upatanisho upesi kwa ajili yao wote. Yani Hesabu 16. Kwa upole wake katika kutokuwa kwake na ubinafsi katikati ya karibu hili, Musa alitafuta neema kwa niaba ya wale ambao kwa hakika hawakuistahili.
Kwa hivyo tunaona neema kwa niaba ya wale ambao hawastahili.
Hawakuistahili. Naam.
Kwa hivyo swali likaulizwa hapa chini, fikiria kuhusu watu wanaokuzunguka ambao unadhani hawastahili kabisa neema. Ni kwa vipi wewe kwa upole na unyenyekevu usio na ubinafsi unaweza kuwa ufunuo wa neema ya Mungu kwao? Tumeambiwa neema tumepatiwa bure.
Naam.
Kwa hivyo hata sisi tunafaa kuipatiana bure, pasi kuuliza maswali mengi, sababu wengine watapenda kujibizana sana.
Bure kabisa. Naam. Naam.
Kwa hivyo neema tumepatiwa bure na sisi tuweze kuionyesha, tuweze kuidhihirisha. Na njia pekee ambayo tunaweza kuidhihirisha ni kwa kuonyesha wengine pia neema ambao hawastahili.
Naam.
Pengine kuna mtu ambaye amekukosea, ambaye hastahili neema, lakini kama vile ambavyo tunajifunza, uwape neema, kwa sababu pia wewe ulipewa neema bure.
Naam. Naam. Na pia uitoe bure.
Naam, siku ya Jumanne ni kuwapenda wale wanaotuumiza. Unawezaje kumpenda mtu ambaye anakuumiza?
Ni vigumu sana mwalimu.
Sasa itakuwa kuwaje vipi kumpenda mtu ambaye pengine...
Nafikiria kama vile ulivyotangulia kusema, ili uweze kuwa na hiyo nia ya kukubali mtu amekutenda mabaya na uweze kumsamehe, lazima ukuwe umejikita katika mafunzo ya Kikristo ama katika njia nyayo za Kikristo, ili uweze kweli kumsamehe mtu, ili usiweze kulipisha dhambi kwa dhambi.
Naam. Naam. Usije ukalipiza kisasi, kwa sababu tunaambiwa usilipize kisasi, kwa sababu tuna yule ambaye ni mlipizaji atakaye hukumu.
Naam. Atakaye mhukumu. Naam.
Na ukisoma katika kitabu cha Wafilipi Sura ya pili aya ni ya 5. Kuna jambo ambalo pengine tunaweza kujifunza.
Yeah.
Wafilipi 2:5 ambayo inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Naam.
Kwa hivyo Yesu ndiye aliyetuletea neema bure, na sisi pia tunaweza kuambiwa tuweze kuwa na neema ile ile ambayo Yesu alikuwa nayo.
Naam. Tuitoe bure kabisa.
Kwa lugha nyingine, tuweze kuwasamehe wale ambao tunafikiria kidogo hawapaswi kusamehewa.
Naam.
Naam, sijui kama kuna naam.
Mwandishi wa leseni hapa ananukuu Mathayo 5:45, mwalimu, unazisoma
Umesema kitabu cha Mathayo 5.
5:45.
Kitabu ni cha Mathayo
Naam. Mathayo 5:45.
45. Biblia Takatifu, neno la Mungu inasema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Naam. Kwa hivyo ingekuwa kama tunajifunza katika Mungu ama katika Kristo, tunapaswa kuonyesha kila mtu neema, sababu Mungu anapo
Naam. Msimu wa mvua, naam.
msimu wa mvua, naam, anyeshei wale watakatifu mvua, anaacha wachawi ama waezi, kila mtu.
Naam, mvua inanyesha kwa kila mtu.
Naam, hata kama wengine hawana shukurani kwa huyu Mungu, hawamtambui, ananyeshea kila mtu kwa sababu neema zake ni mingi, zinapitiliza.
46 inasema, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo?
Naam.
Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Mkamilifu. Kwa hivyo ili huu upendo wetu kuwe na maana ni kuonyesha wale ambao hawatupendi, sababu hata watu wa dunia wanapenda ndugu zao, wanapenda kaka zao.
Naam.
Kwa hivyo hata sisi kama tuko na upendo sisi kwa sisi hauna maana, lakini ili ukuwe na ule utofauti ni mtu akikuumiza wewe unampea pendo.
Kwa hivyo pendo tu ndio itakuwa ni kana kwamba ni dawa.
Naam, hiyo ndio inaleta utofauti kati ya Wakristo na watu ambao si Wakristo.
Kwa hivyo iwapo mtu atakukosea na hauna ile nia ya kumsamehe, kwa hivyo safari ya mbinguni ni kana kwamba wewe unapiga hatua nyuma.
Naam, naam.
Na unajua Kristo wengi tumekuwa na pendo letu limepoa, kama vile ambavyo imetabiriwa katika kitabu cha Mathayo 24.
Naam. Naam.
Na upendo ukipoa, basi tunaanza kuonyesha ule utu ambao tuko, tunaanza kuonyesha hasira zetu zile ambazo ziko ndani.
Naam, naam.
Lakini Mungu anasema tutawashinda kwa upendo, na watatujua kutokana na upendo ambao tuko nao.
Naam. Naam.
Mungu ni upendo, kwa hivyo tuweze kuwapenda wale wanaopendeka na wasiopendeka wote kabisa.
Wote, kila mtu mkaribishe na umpee pendo.
Usije ukabagua, Mungu mwenyewe habagui.
Naam.
Naam, sijui kama siku ya Jumatano tutaangalia mdomo uliofungwa. Mdomo uliofungwa. Na tunaweza sema ukimya katikati ya mateso na dhulma. Sijui wakati ambao unadhulumiwa unawezaje kukimya, ama pengine pale ambapo kuna mgogoro labda ni kujibizana.
Naam. Naam.
Sijui wewe kana kwamba unaweza ukafunga mdomo ukawacha yule ambaye anaongea ongea ongea ongea, umetulia, hauonyeshi hamaki. Sijui itakuwa vipi.
Mwalimu, kimya ni dawa kwa kweli, sababu nimesikia tu watu wengi wakisema dawa ya hasira ni kunyamaza.
Naam. Naam.
Usichukulie mambo kwa ile hasira.
Naam.
Kwa hivyo ukichukua mfano mtu anakukorofisha na wewe umemnyamazia, yule mtu atajifikiria, hata akiwa mjinga kiwango gani atajifikiria, aone huyu mtu mbona namkorofisha na yeye haongei.
Naam.
Kwa hivyo hiyo inamaanisha wewe unamlipa na kunyamaza kimya, na hiyo itahesabiwa kuwa neema.
Naam. Nakumbuka jawabu la upole hugeuza hasira.
Hasira. Naam.
Na pia kuna mahali pia Biblia inatuambia tufikirie kwanza kabla hata kuzungumza, kwa sababu kuna unaweza zungumza ukapata labda unaharibu mambo, unaharibu yale ambayo pengine ungeyasema.
Naam. Kabisa. Naam.
Na sijui kisa cha Yesu, tunajua kama kondoo aliyekuwa akichinjwa, Pale ambapo anapelekwa msalabani hakuongea lolote, aliweza kunyamaza.
Na naam. Hakuna. Naam. Sababu mwalimu, pia tunaambiwa asili ukaa kifuani pa mpumbavu.
Mwampumbavu. Kwa hivyo ingekuwa anataka kujibizana angefanya hivyo, lakini kwa sababu hakuwa na la kusema, aliweza kumwachia babake nafasi yake.
Naam. Kabisa. Naam. Nafasi yake.
Kwa hivyo anatulia tu, hana mashaka, kwa sababu anajua yuko ndani ya neema ya babake, ama yuko ndani ya the will of the Father, kusudi la Mungu ama la babake.
Naam. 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 Yes. Kusudi la Mungu. Naam. Naam.
Kwa hivyo Wakristo pia pengine unapata Wakristo ni hodari sana.
Naam.
Kumekuwa na baadhi ya mambo ambayo yanatokea hata pale siku ya Sabato.
Naam.
Unapata kutokana na kujibizana, hali imetoka kutoka hali ambayo ingetatuliwa mpaka hali ambayo haiwezi ikatatuliwa, na jina la Mungu linatukanwa kwa sababu ya mambo kama haya.
Naam. Inakuwa vita. Naam. Kwa sababu yetu.
Sijui kama umeona visa kama hivi,
Ziko mwalimu, ziko. Unakuta mnaanza majibizano ya kitu kidogo tu kinazua hamaki pale.
hali ya mshike mshike.
Naam. Na hiyo ni kumaanisha hatuna ile uvumilivu, sababu hatujajifunza katika Kristo.
Naam, uvumilivu. Na ni kumaanisha
Naam.
pia vile ambavyo umesema hatujaenda katika shule ya Kristo, nambari moja.
Naam. Naam.
Jambo la pili ni kumaanisha nini pia?
Tuko na hiyo sasa, hiyo tunasema hiyo ndani yetu, aliko katika nyoyo zetu,
Neno la Mungu halipo. Nakumbuka debe ambayo inapiga kelele sana ni ile ambayo iko tupu, ile ambayo haina kitu.
ile tupo. Naam.
Lakini iwapo, naam.
Ukiwa na somo la Mungu mwalimu, hasira ikikujia unajirundi, sababu unakumbuka hasira inakaa kwa wapumbavu. Kwa hivyo wewe hupaswi kuwa baadhi ya wapumbavu.
Alafu kuna mtu ambaye anasema katika mgogoro pale ambapo pengine ni mwembe, ukileta mwembe ufinye itatoa mwembe tu, maji ya mwembe.
Itatoa Naam.
Hakuna vile ambavyo utafinya mwembe ukatoa mchungwa ama mananasi.
Mananasi.
Kwa hivyo Wakristo kile ambacho tuko pale ambapo tunafinywa ndio inaonyesha kabisa sisi ni akina nani.
Naam. Naam. Naam.
Nakumbuka katika kalibu hizi Mungu anajaribu kutunyosha.
Naam.
Anajaribu kuangalia kule ambako kuna mabonde bonde katika maisha yetu na kujaribu kuchonga kabisa, ndiposa tukaweze kustahili katika hekalu la Bwana.
Maisha yetu. Naam. Naam.
Sijui kama una jambo la kuongezea katika siku ya Jumatano. Ukisoma kitabu cha Petero wa kwanza sura ya pili 18:25, tunaambiwa tukaweze kufuata mfano wa Yesu Kristo.
Naam. Yes. Naam.
Iwapo tutafuata mfano wa Yesu Kristo na kuwa na nia ya Yesu Kristo, hatutakuwa wepesi wa hamaki, hasira, mambo kama hayo, kama vile.
Naam. Ya, kwa hivyo mwalimu umesema tukiwa na upole, tujifunze katika Kristo.
Naam.
Basi lile fungu tulitangulia kusoma la Mathayo 5 linajazika kwetu, tutaweza kurithi nchi.
Kwa hivyo unasema heri mwenye upole, maana hao watairithi nchi.
Lile watarithi nchi. Kwa hivyo hiyo ndio ahadi upole umewekewa.
Naam.
Mungu ameweka ahadi, ameweka zawadi, anamaanisha anaweka zawadi kwa watakao kuwa wapole.
Nakumbuka upole pia tumesema inaweza kuwa kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Naam.
Unaona sasa, ukiwa umejisalimisha kwa mapenzi ya Mungu, hautakuwa uko hapa na uko pale.
Kweli. Naam.
Wanasema njia mbili zilimshinda nini?
Sisi.
Fisi. Kwa hivyo inafaa tuchukue njia moja, tusije tukaweka mguu mmoja hapa, mguu mwingine hapa, kisha baadaye tunasema nakaza mwendo nyumbani kila siku napanda juu.
Naam. Na hakuna juu unapanda mwalimu.
Haitawezekana. Kwa hivyo
Kuna mwandishi mmoja alisema fence ni ya shetani.
naam.
Kwa Mungu ni aidha ukue kwa Mungu ama kwa shetani.
Naam. Kwa hivyo ukiwa kwenye, hakuna kukaa pembeni, lazima ufanye maamuzi ya kule ambako unafaa kuwa.
Ukiamua kukaa hapa katikati hakuna pembeni. Naam.
Siku ya Alhamisi ni mwamba wetu na kimbilio letu.
Naam.
Hata kwa kuangalia tu mada hii, mwamba, mwamba ni nani?
Yesu Kristo
Na wanasema siku ya mvua kali utajificha wapi?
katika mwamba.
Sijui kama unaweza ukaimba. Siku ya mvua kali utajificha wapi? Chini ya mwamba, mwamba huo ni Yesu. Chini ya mwamba, mwamba huo ni Yesu. Unaona sasa kuna jua kali, uko chini ya mwamba.
Naam. Mwamba. Kwa hivyo wewe mwamba.
Ukikuwa na masika, uko chini ya, uko salama kabisa.
Naam.
Kwa hivyo wewe hizo vitu hazitakudhuru sababu umejificha.
Hazitakudhuru kabisa, umeshajificha.
Mwalimu, ile mvua kali tunasemea ni matusi na hali ngumu ya kutokana na watu ama maisha.
Maisha ya Ukristo yanadhihaka sana,
Wewe ukiwa umejificha pale katika mwamba, hutayasikia hayo, watu wakikudhihaki huyasikii.
na mtakuwa umefumba masikio.
Naam.
Najua kuna wale ambao wanasema tumedhihakiwa pia na kuna mambo mengine ambayo tumefanyiwa.
Naam.
Imani yetu pia inajaribiwa.
Inazidi kujaribiwa. Naam.
Lakini kwa hayo, iwapo utakuwa umemkimbilia Yesu Kristo mwamba imara, haya mambo hayatakudhuru hata kidogo.
Utakuwa safi. Kwa hivyo mwalimu, unasema tufuate nyayo za Yesu, tukienenda sawasawa na mapenzi yake Yesu Kristo, hakika tutaweza kuwa washindi na tutaweza kuyastahimili yote tukataka karibu zote tutakazokuwa tunazipitia, hata ingali zitakuwa moto aje, tutakuwa tumejificha katika mwamba ambao ni Yesu Kristo.
Sasa iwapo hatutafuata nyayo za Yesu Kristo, tutakuwa tukifuata nyayo za nani?
Vinginevyo ni za shetani mwalimu.
Kwa sababu wanasema shetani kama simba angurumaye anajaribu jaribu kutafuta yule wa kummeza, lakini jambo ambalo linanipa tumaini ni kama simba.
Anamtafuta wa kummeza. Naam. Naam.
Kwa hivyo yeye si simba, yeye ni kama simba, anajaribu kuiga, ni mfano bandia, anajaribu kuiga.
Naam. Ni mfano badia.
Kwa hivyo iwapo tutakita katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo,
Naam. Ambaye sasa ndiye Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda akinguruma, shetani huyo ananyamaza.
Ananyamaza.
Sijui kama siku ya Ijumaa kuna jambo pengine labda ambalo uliweza kupatapata. Mambo magumu tunayoyakabili yanaweza kurahisishwa sana kwa ule upole unaojificha ndani ya Kristo.
Naam.
Tukiwa na unyenyekevu wa Bwana wetu, tutainuka juu zaidi ya dharau, kudhalilishwa na maudhi yote ambayo tunakabiliana nayo kila siku, nayo yatakoma kuleta utusitusi katika moyo. Ushahidi wa juu kabisa wa uadilifu kwa Mkristo ni kujitawala. Mtu ambaye katika matukano na ukatili anashindwa kudumisha utulivu wa moyo na matumaini, anampora Mungu haki yake kwa kudhihirisha tabia yake ndani yake.
Naam.
Upole wa moyo ni uwezo unaoleta ushindi kwa wafuasi wa Kristo. Ni ishara ya uhusiano wao na nyua za juu.
Wapo na nywele za jua. Naam. Za jua, naam.
Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati mwa uchambuzi wa leseni wiki hii. Tunatumai mnazidi kubarikiwa na vipindi hivi.
Tukutane wiki ijayo katika kusubiri karibuni.
Kusubiri tena, unasubiri ukiwa ndani ya moto, haupaswi kutoroka, unasubiri.
Naam, unasubiri ukiwa karibuni. Naam, na unasubiri hapo. Naam. Naam.
Tutaangalia kwa kina na mapana wiki ijayo.
Naam.
Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa kuwa pamoja na sisi. Ikiwa kwa wakati huu tunaomba nia yako ili tukaweze kustahimili karibu ambazo zinakuja. Zidi kunena na wasikilizaji na sisi, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.